It's been a long time working on the album. Siku ya leo it's because ni album ambayo tumepartner pia na Boomplay. Kwa hiyo kwa sababu pia albums nyingi zinareleasiwa, ikawa kwamba siku ya leo ndo angalau nzuri iko open so that we don't collide the projects.
Okay.
Yep.
Yeah.
What's so special with this season? Album nyingi zimekuwa zikidrop sana.
Pia tuna njaa jamaa, tuna njaa yani kwamba hatujakuwa watu wajakuwa wakifanya projects, unajua. Kwa hiyo sasa kwa sababu pamefunguka, ni kama yani kuku wamefunguliwa, wamesetiwa free, naweza kusema because most people I believe have been desiring to work and also the COVID season ilitufungia ndani, kwa hiyo ikatusaidia kubuild work, unajua. Kwa hiyo sasa vile pamefunguliwa ikawa sasa ndo zitoke. Yeah.
Victory the album.
Yeah.
What's victorious about the album?
What's victorious about the album is that the fact that I'm able to see all of you guys here today is because tumeshinda. Unajua, tumeshindana na janga jamaa, tumeshindana na hali yote ambayo imekuwepo, hakuna kazi. Wengine wenu, most of you I believe mmeshika hizi kamera leo as a result of COVID, kwamba mligundua haya, kumbe tunaweza shika kamera na ikawa ndo kazi, unajua. Kwa hiyo ndo tuwe alive leo. Tumeshinda, we're all victorious, so we're all here. I believe every one of us has a reason to thank God ya kwamba tumeshinda na tuko hapa siku ya leo.
So Guardian, kumekuwa na tetesi kwamba gospel industry imekufa, like iko dead.
Yeah. Yeah.
Na wewe kama msanii umebobea katika gospel industry, nini na keep going, na do you believe that the gospel industry is dead?
What I love to put clear, I've said it and I'll just say it again here, is that we don't have a gospel industry, okay? We have a music industry in Kenya. We don't have a gospel industry because an industry is where products are able to be made, then guys sell the product, and it's able to sustain the people who are working in the body, okay, in an industry. But as gospel, we can't say that we are funded fully by the church because even the revenue, because even the projects that we do, we don't get it from the church. You understand? So we just have a music industry that has gospel musicians in it. I don't know kama tunaelewana kufikia hapo. Kwa hiyo hatujakuwa na gospel industry. Tutakuwa na gospel industry siku ile studio zitakuwa kwa kanisa ama zimesetiwa na kanisa. Una understand? Tunatoa miziki yetu, tunaiuza kwa kanisa, yani fully. Nikitaka kukuwa na event, the only sponsors I need are from the church. That now will be a gospel. But even the money, we get it from outside. You understand? In fact, most of the money we get it from outside. The only thing we do is build the gospel as Christians, but all the money that we get in terms of revenue, hatuzipati kwa companies za gospel.
Okay, let me refer to an interview ulifanya na Plug TV.
Yeah.
Ukazungumzia the rot in the gospel industry. What do you have to say about that? Because ulizungumzia the gospel industry kuoza na sasa hivi unasema hakuna gospel industry.
They are gospel musicians. That's what I maintain. In my opinion, we have gospel musicians, but the industry per se is not there. If people are able to define what an industry is, then they will be able to say there's a gospel industry and there's this other industry. But for now, what I can say, we have a music industry that has gospel musicians.
Okay, tukirudi
Yeah.
Looking at the setup, it's very intimate.
kidogo.
Yeah.
It looks like hujaalika watu wengi. What was the criteria that you used, just to invite whoever is coming today?
We love everyone. We have a small venue. We would love all our fans to come. What we are doing from here, we'll be able to have a roadshow and also a tour for the album. So we thought we just invite the few of our friends who we can be able to speak to about the album. Then from there, now we'll go to the fans where we now will be able to serve the album to the fans.
Guardian, Victory album imekuwa tofauti sana kwa sababu tukiangalia hujaweza kutengeneza mazingira, na maanisha kiki, labda siri ni nini?
Yeah. Jamaa, mimi kiki kweli ngumu kidogo kwangu kwa sababu naamini kazi. Naamini kazi. Kizuri walisema kwamba kinajiuza tu. Unajua? Kama uko na content ambayo ina value na ni content nzuri, hata uhitaji kuisukuma, wataipata wenyewe, wataitafuta wenyewe, una understand? Kwa hiyo kuna wakati ambapo panahitaji kiki na msanii ambaye anahitaji kiki na kuna msanii ambaye hahitaji. Kwa hiyo kama mimi ni kama for example, nipeane tu example kwa mbio mbio, ukinipata mimi nikicheza bano utasema huyu jamaa ni wazimu, but ukipata mtoi akicheza ako sawa nayo. What I'm trying to say is that kuna yule mtu akifanya kiki ipo sawa na yeye lakini mimi nikifanya itakuwa niko off.
Yeah.
Okay, Guardian.
How?
That's the last question, please.
Okay.
Ikoaje kufanya kazi na mpenzi wako kama manager wako?
Uzuri ni kwamba business wise pesa yote ni yetu to start with. Number two, because she has bought into the vision. You understand? This is someone that we're working on the same vision. Kwamba hii ni kufa kupona mimi na yeye. Unaona? Muziki yangu ikikwama anasikia kama yeye amekwama. Ikiendelea anasikia kama anaendelea. A difference ni kwamba ukiwa mtu wa nje, wakati mwingine ukikwama anaweza tafuta msanii mwingine aendelee, si ati kwamba atabaki na wewe. Unaona?
Okay, the last one, eh?
Yeah.
Nimeongea na Ringtone akaniambia that you didn't invite him.
Okay.
Why? And tunaelewa kwamba yeye ndio the chairman wa gospel industry na ameniambia hujamuinvite.
Okay. Nitasema tu kwamba the process of also organizing an album it has a lot to do, you understand? So nyinyi kwa sababu nimeweza kwa invite ni wale ningeweza kufikia through the process of inviting people and having people around. Those that I was not able to invite ni kwa sababu probably unajua ilikuwa hectic kidogo, but album iko hapo nje.
Okay, the last question.
Unajua, yeah. Yeah.
Guardian, Facebook page yako tunaona ni kwamba una post vitu za watoto sana. Labda
Ilihakiwa. But I don't need a Facebook account anyway. Yeah, but it was hacked.
Guardian, naomba uzungumze tu na mashabiki wako, about the album na just invite them to watch it.
Yeah. You guys go ahead and check out the album. I'm so grateful for the support. Do you want me to appreciate this woman of mine?
Yeah.
Yes.
Come here. Kwenda wewe, asante sana. Kama kweli sio yeye, mmekapata?
Semekana mrudie. Rudia to confirm. Rudia to confirm.
Come here.
Deep one. All right.
Nipanguze bwana.
Okay, Guardian, I have another question.
Asante sana. The reason why I'm doing that before you is because but nimesikia hapa nje watu hawataki to appreciate ama to support the women in our lives. Hapana bwana. But these people go a long way to make us the people that we are. You guys know me when I was without her and when I'm with her, and you can attest for the difference. Let's just be able to empower, si ndio? Yeah.
Is that directed to Eric Omondi kwa sababu ni yeye alisema wasanii wasioe kwa sababu ni kama wana lose focus kutokana na kazi yao?
Mimi nimeoa, nimefanya albums mbili mwaka moja. Kabla nioe sijawahi fanya album. Kwa hivyo
Yeah, and talking of two albums, Guardian, thanks for coming. Ulifanya juzi juzi tu, and then you have this Victory, the album.
Yeah.
Zimekaribiana sana. Umewezaje kuachieve kufanya two albums within a very short period of time?
It's because there's need for a lot of gospel content. Tutaki hizo tetesi za kila saa kwamba oh, hakuna gospel, hakuna nini. So there's need for a lot of content. If possible, if we can even be able to record a song every day. So as long as it is a different song, itakuwa sawa. And even next year, I'm challenging myself to do even 5 albums so that we just have a lot of content out here. Working with different artists, working with some of you who are musicians and you're here, just so that we are able to have enough content. Watu wasiseme ati hakuna gospel. Yeah, yes, yeah.
Guardian, tafadhali swali yangu ya mwisho. Thanks for coming. Uliweza kutumia kuinua vipaji sana kwa sababu tukiangalia track list nzima ama nyimbo nzima ni kwamba uliweza kujumuisha wasanii ambao kidogo
Yeah.
Kina Nakoche.
ni wachanga sana, Eh?
Yeah.
Labda ni kitu gani ulikuwa unaangalia?
Big up to them, big up to Nakoche, big up to Derek, Deus. But kitu ambacho mi nakitaka, and you see there are several people who will tell you that mimi ni baba yao kwa mziki. Unajua kwamba nimewalea kidogo. Una understand? Difference ni kwamba the gospel is too huge for me alone. Gospel needs people. You understand? Na hakuna haja ni work na mtu wako tayari kwa sababu yeye yupo tayari. So yule mdogo ambaye anahitaji kushikwa mkono ndo aletwe pia mahali tupo anahitajika. So hao ndo sana sana ameuangalia. Yule ako stable, yule ako sawa, hahitaji. Lakini yule ambaye hajafika na anahitaji hiyo opportunity, hao ndo tuna major on. So that tuwe wengi tu ambao wanapata fursa ya kuimbia Mungu fit.
Guardian, labda usiku before ulale unaomba Mungu labda akubariki kidogo na mwana.
Yeah.
Labda hiyo ikuwe swali ya mwisho, Guardian, ndio tuendelee huko kwingine.
Alright.
Oh, swali ya huyu ni gani? Mwana
At least nipate mjukuu kidogo.
unataka mjukuu?
Alright.
Utatafuta kwa mtu mwingine. You will get mjukuu.
Okay, this question goes to Esther. I'd love to know how she has managed to be this strong. Kwa sababu mimi huwa napitia page yake sana. Naona she gets a lot of attacks most of the time. Sometimes she replies, zingine anaziacha. Ningependa kujua amewezaje kusimama na wewe strongly saizi mna launch album and she is very happy for it.
I mean, I Eight thick skins, first of all. And I decided this is my life. I will lead it the way I want. So that's how. I'm just doing me. Yes.
Wow, thank you so much.
Can we get an opportunity now to listen to the album, then we come and finish?
Yeah.
Tuombe tupige tu picha basi ya mwisho nikitoka.